Naam, jina langu ni Kusanja Emmanuel Kusanja, msanifu lugha, Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Ule msimu wa kongamano la idhaa za Kiswahili duniani 2026 umewadia. Ni mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka, kwa maana ya mwezi Machi tarehe 24 mpaka tarehe 28 utafanyika Arusha. Na hii Arusha ni sehemu ambako kuna vivutio vingi vya kitalii. Sasa katika siku hizo utakapokuwa pale, utapata siku moja ya kwenda kutembelea mojawapo ya mbuga zilizoko pale Arusha. Na gharama zake ni zipi basi? Gharama zake ni shilingi 100,000 kwa vyombo vya habari ambavyo vinarusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili vilivyoko nchini Tanzania, lakini ni shilingi 125,000 kwa vyombo ambavyo vitakuwa nje au vitakavyotoka nje ya Tanzania. Wadau wanaokaribishwa ni kina nani? Ama wanaokaribishwa ni kina nani? Wanaokaribishwa ni wanahabari wote ambao wanajifunza, wanaweza kuwa wengine wako vyuoni, lakini na wale ambao wapo katika taaluma ya habari kwa muda mrefu na hata waliopo kwa sasa, wote wanakaribishwa. Lengo kubwa ni kuwaweka watu wote pamoja wanaohusiana na mambo ya habari ili tuendelee kuona changamoto na vitu vingine ambavyo vinakikumba Kiswahili katika kurusha matangazo. Vile vile wanakaribishwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kawa ni watu ambao wanahusika na Kiswahili kwa namna moja ama nyingine. Vile vile tunao ndugu zetu wale magwiji wa lugha ya Kiswahili, wale wabobevu kabisa, wastaafu wa BAKITA na wastaafu wa taasisi zingine zote za Kiswahili, wote mnakaribishwa. Bado pia tunawakaribisha wanafunzi wa habari, watu wanaojifunza habari, wote wakaribie ili tuendelee kuwa na kizazi ambacho kitakuwa kinatumia lugha yetu mufti, lugha aushi, lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Na vile vile tuwakaribishe wadau wengine wote ambao wana mapenzi ya dhati na lugha yetu ya adhimu ya Kiswahili. Na je, tunafanyaje ili kujiunga basi? Ili kujiunga unatakiwa kubofya kiungo kinachoonekana hapo chini ili ujisajili.